Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ladies and gentlemen, nipo ni air. Majina yangu naitwa PresenterDax. Moja story kubwa ambayo this time na kusogezea kutoka katika YouTube channel yetu is all about rekodi ambayo msanii ALIKIBA ameiweka kupitia EP yake ya Starter, EP ambayo ilitoka official mnamo Septemba 20, siku ya mwisho ya kilele cha wiki ya Bongo Flava, wiki ambayo ALIKIBA alizindua official kupitia media yake ya Crown Media na kuwataka wafanyakazi wake waicheze Bongo Flava wiki nzima kwa 100%. Na siku ya mwisho ilikuwa ni Ijumaa wiki iliyopita, ambapo ALIKIBA usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa, by the way ilikuwa ni Ijumaa saa 6 usiku, ALIKIBA akaja kuirelease ile EP ya Starter, ambapo ndani ilikuwa na track list 7, ngoma ambazo mpaka this time ninavyokusanua zimepenya kila kona, na ukiwasikiliza mashabiki kila mtu amekuwa na listi yake akitaja listi yake kwamba hizi ndo ngoma zake pendwa. Isitoshe kusema kwamba EP nzima ina ngoma kali na ngoma zote zimepenya kila kona. Ukipita mtaani this time utakuwa ukisikiliza ngoma za ALIKIBA zikichezwa kila kona. Mimi si mwagi sifa tu, isipokuwa hizi ngoma kila sehemu zimekuwa zikipenya na zikichezwa kinoma noma. Hata ukiwasikiliza wadau, ukisoma komenti za mashabiki, mashabiki kwa 80% wameipokea pia ALIKIBA kwa mikono miwili, lakini pia wanakiri ya kwamba ALIKIBA ameachia ngoma kali kinoma noma. Sasa siku mbili zilizopita baada ya ALIKIBA kurelease hiyo EP, baadaye imefanya makubwa kupitia platform ya Apple Music. ALIKIBA anakuwa msanii wa kwanza kibongobongo kuingiza ngoma 7 kwenye listi ya ngoma 20 ambazo zinafanya vizuri kwenye mtandao wa Apple Music kwa sasa hapa nchini Tanzania. ALIKIBA anakuwa ni msanii wa kwanza kuweka hiyo record kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Kama kuna msanii ambaye ameshafanya maajabu kama hayo, basi utaniambia hapa chini katika uwanja wa comment section. Lakini kwa upande wa Chrome Media wanadai ya kwamba ALIKIBA anakuwa ni msanii wa kwanza kufanya maajabu haya kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava, kuingiza ngoma zake 7 kwenye chart ya ngoma 20 ambazo zinafanya vizuri kupitia mtandao wa Apple Music. Kupitia Chrome Media siku ya juzi waliposti habari hii na kisha kuandika caption ambayo inasomeka hivi: baada ya wimbo wake wa Aje kutoka kwa msanii ALIKIBA kuwa ndo wimbo wa kwanza wenye tuzo nyingi kwenye historia ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, ikiwa na tuzo 16. Official ALIKIBA baada ya kutoa EP yake ya Starter, ndani ya siku moja pekee amefanikiwa kuingiza nyimbo 7 kwenye nyimbo 20 zinazosikilizwa zaidi kwenye mtandao wa kusikiliza muziki, wakimaanisha Apple Music kwenye top 20, na kati ya 5 zimeingia moja kwa moja kwenye top 10 ya chati hiyo. Wimbo wa Top Notch alomshirikisha Malio unashika nafasi ya pili, Hatari ikiwa amemshirikisha J Melody ikiwa nafasi ya 5, na Hoza ikiwa ni nafasi ya 6, Heli ikiwa nafasi ya 8, Bailando ya ALIKIBA ikiwa amemshirikisha Nandy ikiwa nafasi ya 9. Hizi ni zile ambazo zimeingia kwenye top 10. ALIKIBA anakuwa ni mwanamuziki wa kwanza kufanya hivyo Afrika, yani EP nzima kuingia kwenye top 20 siku ya pili baada ya kuachiwa rasmi. EP ya ALIKIBA ni 100% ni Bongo Flava. Hili ni chapisho ambalo lilipostiwa kupitia official page ya Chrome Media wakidai ya kwamba ALIKIBA anakuwa ni msanii wa kwanza sio Tanzania tu, yani barani Afrika kuingiza ngoma 7 kwenye listi ya ngoma 20 ambazo zinafanya vizuri kupitia mtandao wa Apple Music, na ngoma zake 5 zikiingia katika ile top 10 na hizo zingine 2 zikiingia katika listi hii ya ngoma hizi 20.
Alikiba anaendelea kumwagiwa maua yake kwa kuzidi kuiheshimisha Bongo Flava, ambapo katika EP hii 100% Alikiba amefanya muziki huu wa Bongo Flava, hakuna fusion ya muziki kutoka mataifa mengine by the way. Yes bana, mimi ndakusogezea hii list ya hizi ngoma 10 za juu ambazo zinafanya vizuri kwa siku mbili zilizopita kupitia mtandao wa Apple Music, ambapo Alikiba ameingiza ngoma 5 katika hii list ya hizi top 10. Ngoma ya kwanza ni Ololufemi, hii ni ya kwake Jux akiwa amemshirikisha msanii Diamond Platnumz. Ngoma namba 2 ni Top Notch ya kwake Alikiba akiwa na msanii Mario. Ngoma namba 3 ni ngoma ya Mario akiwa na Stans inaitwa 2025. Ngoma namba 4 ni Kautaka Remix. Hii ni ngoma ambayo imetoka siku za hivi karibuni ikiwa ni remix ya Kautaka kwa Kijaiva akiwa na wakali wengine kutoka hapa barani Afrika. Lakini pia ngoma namba 5 ni Hatari ya kwake Alikiba akiwa na msanii J Melody. Ngoma namba 6 ni Nahodha ya kwake Alikiba. Ngoma namba 7 ikiwa ni Mazoea kwake Darasa akiwa amemshirikisha msanii Harmonize aka Konde Boy. Ngoma namba 8 ikiwa ni Heri ya kwake Alikiba. Ngoma namba 9 ni Bailando ya kwake Alikiba akiwa amemshirikisha Nandy. Ngoma namba 10 ni Totorini ya kwake Nandy akiwa na mtu mzima Berry Nasi. Lakini pia ngoma namba 11 ni Extra Pressure kwake Ben Solo. Ben, by the way ni Ben Solo akiwa na msanii mwingine kutokea pale nchini Kenya by the way. Hizi ndo listi ya zile ngoma 10 za juu ambazo zinafanya vizuri zaidi kupitia mtandao wa Apple Music, ambapo kwa upande wa Alikiba yeye ameweka ile rekodi ya kuwa msanii wa kwanza barani Afrika kuingiza ngoma 7 kwenye chati ya ngoma 20 ambazo zinafanya vizuri kupitia mtandao wa Apple Music, huku ngoma 5 za juu zikiwa katika ile top 10. Una mtazamo gani kuhusu hii EP mpya ya Alikiba ambayo inaitwa Starter EP? Wewe kwako ipi ni ngoma yako bora kutoka katika hiyo EP? Dondosha comment yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Majina yangu is I told before, mimi naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.